Ndio maana unachojua huwezi kuishi bila kuzini. Si wote mnajua mimi nilikuwa jela, nimekaa miezi 4 na kule tunazini. Kwani tunakufa? Ukikaa jela kwani unazini? Hata wale wanaosema sijui wanafirana, si wanaingiliana kinyume cha maumbile, inategemea na jela yenyewe. Mimi jela niliyokuwepo, alikuwepo moja ya afisa usalama anaitwa Sylvester Mkombe, pamoja na mengine yote, lakini yule jamaa alijaribu kusimamia kuhusiana na hicho kinachoitwa ufiraji. Alisimamia yeyote atakayejihusisha na hicho kinachoitwa ushoga ama kuzini na kuruhusu mwanaume azini. Alikuwa anamhamisha, anamweka kwenye jua siku zote anazokaa gerezani mpaka aje aseme nimetubu. Yaani siku zote jua linavyotoka lile kali mpaka linapungua saa 9, wewe utakaaga penye jua siku zote. Mpaka wewe mwenyewe unasema shetani anayenipitia nikafanya haya, kwa kweli namkataa kwa nguvu zangu zote, asiwe ananipitia. Na jua la jela la laana. Nimekaa miezi 4 na siku 14 kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya wema na haki ninayosimamia kwa watu wa Mungu. Hiyo sio ajabu, hata baba zangu wa imani walifungwa, waliteswa, waliuawa, lakini imani na neno la Mungu lilisimama. Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele.